Wanaendelea kukumbwa na changamoto ya upatikanaji wa huduma bora ya afya huku wakilazimika kusafiri mbali kupata matibabu muhimu. Wakazi hao sasa wanaitaka serikali ya kaunti ya Kiambu kuhakikisha uboreshaji wa kituo cha afya cha Gachororo, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Susan Locho.
Kwa wakazi wa Juja, safari ya kutafuta matibabu si jambo la hiari bali ni la lazima. Katika kituo cha afya cha Gachororo, huduma muhimu bado ni haba, hali inayowalazimu wagonjwa kusafiri hadi maeneo ya mbali ili kupata matibabu. Rosemary Nyambura ni miongoni mwa walioathirika. Binti yake alihitaji kufanyiwa upasuaji wa kujifungua, lakini kutokana na kukosekana kwa huduma hiyo katika kituo cha Gachororo, familia ililazimika kwenda hospitali ya rufaa ya Ruiru.
Huwa tunaenda Ruiru, tunaenda Thika, tunaenda Gatundu na Juja kwetu tuna maeneo kubwa ambao tunaweza letewa hiyo huduma karibu.
Daktari wa mjini Ruiru Joseph Gishui anasema kuwa idadi kubwa ya watu Juja inahitaji hospitali iliyo karibu na yenye vifaa vya kisasa ili kupunguza rufaa zisizo za lazima.
Pains me, deeply pains me to have that knowledge that we could do this in Juja. But unfortunately, we do not have the facilities. Unfortunately, we do not have the equipment that would allow for a lady not to need to travel 20 kilometers on rough roads, terrible terrain, to come all the way to Ruiru.
Kwa sasa matumaini bado yapo. Serikali ya kaunti ya Kiambu inaendelea kuboresha kituo cha afya cha Gachororo ili kuifanya hospitali ya ngazi ya 4. Ujenzi wake umefikia asilimia 80 na hospitali hiyo yenye vitanda 200 inatarajiwa kuhudumia wakazi wapatao 500,000 wa kaunti ndogo ya Juja. Susan Locho, runinga ya TV47, Nairobi.